Vitu vingi tunavyoviona na kuvutiwa navyo ni matokeo ya ubunifu utokanao na fikra za kisanii. Jijini Dar es Salaam, kwenye kituo maarufu cha sanaa mchanganyiko cha Nafasi Art Space eneo la Mikocheni, mtaalamu wa sanaa ya uchoraji Ernest Mtaya ameanzisha kituo cha sanaa ya uchoraji wa picha na upakaji rangi cha Dar Art Youth maarufu Day. Kituo hiki ni mahususi kuibua morali kwa wazazi na kuwezesha vijana na watoto wadogo kufahamu njia sahihi za uchoraji ili kujiwekea msingi imara wa kujiajiri sambamba na kuibua vipaji katika masomo ya sanaa ya uchoraji.
Sanaa ninayofundisha ni sanaa ya uchoraji. Nini kimenisukuma? Kilichonisukuma ni kuamsha mwamko wa wazazi waone umuhimu wa somo la sanaa ya uchoraji kwa watoto. Kwa hiyo na jinsi gani ambavyo linaweza likawasaidia kuwajenga katika maisha yao. Ndio hapo wazazi wajue kwamba umuhimu wa somo la sanaa ya uchoraji. Gari lilichorwa likatengenezwa. Samani yani furnitures zilichorwa zikatengenezwa, na kadri unavyoona utofauti, maana yake ndio ubunifu huo unakuwepo.
Licha ya umri wao mdogo na kuwa mahali hapa kwa kipindi cha muda mfupi, watoto na vijana hawa wanatoa ishara njema ya kumudu kile wanachosomeshwa, ambapo huchora na kupaka rangi kwa ustadi.
Naweza kuchora kama gari, kiti na simu. Kuchora zile kitu ambao naweza kuchora afu nagandisha afu na paint, naweza kupaint na ziweka popote.
Napenda kuchora vitu vya baharini kama papa, pweza, samaki na vitu vingine.
Ukiacha vipaji vya soka na uimbaji, wazazi wengi hawatambui wala kuthamini vipaji vingine kwa watoto wao. Hata hivyo, kwa Rebecca Mturi mambo ni tofauti.
Marafiki zetu wengine wakiona majirani, huyu sasa anachora, naenda wanaonyesha, wanatuambia sio huyu mtoto wenu yuko very different, ana kipaji hiki, please kukuzeni kipaji chake. So tukawa tunaendelea apart from sisi kuona pia, sasa nikawa pia moved na watu pia wa nje. So nikaona hii kitu kuja hii drawing school hapa, nikasema ngoja tu nimlete.
Mwanafunzi Fabiano Frank yupo hapa kujifunza kwa lengo la kufikia ndoto zake za kujiajiri, pia kuwa mtu maarufu kama wachoraji wengine wenye mafanikio nchini Tanzania.
Napenda kuchora kwa sababu nimeona kutoka kwa wachoraji wakubwa kama Sudi Kipanya na wengineo, kwa na mimi nikavutiwa. Pia kuchora ni ajira. Kwa mfano nikishachora, kwa sababu unaweza nikachora picha watu wakapenda kazi zangu, wakavutiwa na kazi zangu nikachora, na pia nikaenda kuwasaidia.
Kufuatia wazazi na mfumo wa elimu kutoweka umuhimu stahiki kwenye somo hili nchini Tanzania, Mwalimu Ernest anatoa ushauri.
Wazazi wape moyo watoto wanaopenda somo la sanaa ya kuchora na wapeleke sehemu sahihi ambao zinafundisha somo la sanaa. Na shule pia tungependa hasa shule za serikali, kila shule ili somo liwe somo rasmi kabisa.